Ifahamu historia ya kusisimua ya mji mkongwe wa Kilwa tangu karne ya 19. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana na uwepo wa vivutio vingi vya kila aina. Kuna vivutio vya wanyama, misitu, milima, mambo ya kale, utamaduni na fukwe za bahari. Hivyo karibu kila sehemu ya Tanzania ina vivutio vya utalii. Katika kila vivutio vyote hivyo, vivutio vya wanyamapori ndiyo hujulikana zaidi na watu wengi kuliko vivutio vyote. Kwa kiasi kikubwa vivutio vya wanyamapori vimekuwa vikitangazwa kila mara na watu wengi. Wanafahamu kuwa wanyamapori ni vivutio na wanahamasika kutembelea mbuga za wanyama kwa ajili ya kujionea vivutio hivyo. Kwa kuwa tuna utajiri wa vivutio vingi namna hii, sekta ya utalii haina budi kuwa na mikakati ya muda mrefu ya kuhakikisha kila sehemu yenye vivutio inatangazwa na kujulikana kitaifa na kimataifa. Utalii wa mambo ya kale na mambo ya kitamaduni ni sehemu kubwa sana ya utalii hapa Tanzania. Tuna kila kinachofaa kufanya kuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya utalii. Kwenye makala hii nitazungumzia kuhusu utalii wa mambo ya kale. Mambo ya kale au historia za mambo ya kale ni sehemu ambayo inakuwa na mvuto kitaifa na kimataifa endapo itapewa kipaumbele na kutangazwa ipasavyo na vyombo husika. Tanzania ina historia ndefu sana ya mambo ya kale. Kuna historia ambazo zimekuwapo tangu karne ya 9. Sehemu zenye historia hizi ni sehemu za ajabu sana na zina hadithi za kusisimua kuhusu maisha ya watu waliowahi kuishi sehemu hizi ambazo zina mabaki ya kihistoria. Mji wa Kilwa ni miongoni mwa miji ya ajabu sana katika historia ya maisha ya binadamu. Kuna historia ya kusisimua sana kwenye mji huu. Mji wa Kilwa ni kati ya miji mikongwe sana hapa duniani. Ni mji ambao ulipata mafanikio na kuwa maarufu kutokana na kumiliki biashara ya dhahabu. Mji huu unafahamika kama kitovu cha biashara kati ya karne ya 9 hadi ya 15 na 16 kabla ya ukoloni kuingia. Biashara kubwa ilikuwa ni dhahabu. Hivyo, kwa kuwa mwenye dhahabu ndiye mwenye nguvu, basi mji huu wa Kilwa uliendelea kushika hatamu kwa kipindi kirefu sana, kutawala sehemu kubwa hadi sehemu za kusini karibia na Zimbabwe. Kwa kuwa mji huu ulijulikana kama kitovu cha biashara kwa muda mrefu katika pwani ya Afrika Mashariki, kuna maeneo ya mji huu yalijengwa vizuri sana. Maeneo hayo yalijengwa na mabaki yake yanaweza kuonekana hadi leo. Maeneo ya Kilwa Kisiwani ndiyo yalikuwa ni kitovu na sehemu kuu ya biashara hii ambayo hujulikana kama mji wa Sultani. Kukua na kuwa na nguvu kwa mji huu wa Kilwa Kisiwani haukwenda mbali sana. Historia inaonyesha kati ya karne ya 15 mambo yalianza kwenda mrama na mji huu kukosa umaarufu na nguvu kama hapo mwanzo. Mnamo karne ya 16 mji huu ulikuwa tayari chini ya utawala wa Wareno ambao walimiliki kila kitu kwenye mji huu. Katika historia inaonyesha kuwa baada ya miaka 200 baadaye mji huu ulikuwa kwa kasi kubwa sana na kuwa maarufu zaidi kutokana na biashara za watumwa ambazo kwa kiasi kikubwa zilifanywa na Waarabu. Hivyo katika pwani yote ya Afrika Mashariki Sehemu hii ndiyo ikawa kiini na kitovu cha kusafirisha watumwa kwenda kwenye visiwa vya Mauritania, Reunion na Komoro. Kwa mujibu wa historia na vyanzo mbalimbali vya habari za mambo ya kale vinasema mwaka 1870 Kilwa ilikuwa chini ya utawala wa Sultan Oman, ambaye kwa kiasi kikubwa alimiliki na kutawala biashara ya watumwa na biashara nyingine kwenye eneo hili. Kilwa ni sehemu ndogo ya Tanzania, lakini ina maeneo na historia inayoshangaza duniani kote. Watalii kutoka duniani kote wanakuja na kujionea historia ya mji huu maarufu katika pwani ya Afrika Mashariki. Hii ni sehemu ya ajabu ambayo utajifunza na kusikia mambo mengi kwa macho yako, na unaweza usiamini kana kwamba haya yalishawahi kutokea kwenye nchi hii ya Tanzania. Kilwa ina sehemu nyingi zenye mabaki ya majengo yenye historia tangu karne ya 9. Hivyo hii ni fursa nzuri kwetu wa Tanzania kwenda kutembelea sehemu hizi na kujionea mambo yalivyokuwepo hapo awali katika mji huu mkongwe wa Kilwa. Kutokana na maajabu ya kusisimua kuhusu maisha ya watu walioishi katika mji huu mkongwe wa Kilwa, kazi walizofanya na majengo yaliyojengwa kwa miaka mingi na kuwepo hapo kwa karne nyingi, shirika la kimataifa la elimu na utamaduni yani UNESCO imetaja sehemu hii ya Kilwa kuwa sehemu ya urithi wa dunia. Hii ni kutokana na sifa ya kipekee ambayo inapatikana kwenye mji huu. Vivyo hivyo, dunia imetambua na kufanya sehemu hii kuwa sehemu itakayolindwa na kuhifadhiwa kama sehemu muhimu inayoeleza maisha na historia ya binadamu ambao waliishi karne nyingi katika eneo hili. Ukitembelea Kilwa utakutana na maeneo mengi yenye historia ya kustaajabisha kama sio ya kusisimua. Kuna sehemu nyingi kwenye mji huu ambako kuna mabaki na majengo makongwe sana, mfano maeneo kama Arabu Front au ngome ya Waarabu, msikiti mkubwa, msikiti mdogo, kuna makutani hususani kubwa na ndogo. Haya ni maeneo makongwe sana katika mji wa Kilwa ambayo yamekuwa kivutio kikubwa kwa watalii kutoka nje ya mji kuja kutembelea sehemu hizi. Sambamba na hayo, kuna maeneo mengi ya Sogo Mnara ambayo ni eneo liliopo kilomita 8 kutoka Kilwa Kisiwani. Ni mabaki ya majengo ya kale ambayo yapo hapo kuanzia karne ya 14. Ukitoka hapo utafika Kilwa Kivinje ambako ni mji ambao ulipata umaarufu mkubwa baada ya mji wa Kilwa Kisiwani kupoteza umaarufu wake na makao makuu ya kibiashara yakahamishwa Kilwa Kivinje. Hii ni baada ya kuingia kwa utawala wa Wajerumani katika Afrika Mashariki. Kuna maeneo ya Mikindani nayo yana historia ndefu sana ya msafara ya biashara ya watumwa. Naamini umepata mwanga kwa eneo hili moja tu tuliojifunza leo la mji mkongwe wa Kilwa. Tanzania kuna maeneo mengi sana ya kihistoria, yana mambo mengi ya kujifunza, na uzuri wa maeneo haya ukitaka kutembelea wala hata sio gharama kubwa. Ni sehemu unaweza kwenda na kurudi siku hiyo hiyo. Maeneo mengi yapo karibu zaidi na watu wengi, hivyo sio ngumu kwenda kutalii kwenye maeneo haya ya kihistoria. Kuna maeneo yaliyojulikana sana kwenye historia ya Tanzania kuanzia Zanzibar hadi pwani ya Afrika Mashariki, yote yamejaa mambo mengi ya kihistoria. Pia unaweza kwenda kutembelea maeneo ya Kondoa Irangi, Isimila, Kalega, Bagamoyo, Oldupai, Olduvai Gorge na sehemu nyingi kujua na kujifunza masuala ya kihistoria yaliyopo hapa Tanzania. Huu ndio utalii wa mambo ya kale hapa Tanzania. Ni sehemu nzuri ya kukuza na kujua zaidi yaliyokuwa yanafanyika kwenye maeneo haya.